Niambie mwanangu.
Poa poa, mambo vipi?
Mambo poa mwanangu. Leo kama nilivyokuambia leo tunapiga tu story mwanangu. Hakuna script, hakuna maswali wala nini.
Ndio.
Yaani wewe jiachie tu.
Yeah.
Nipe habari.
Ah, fresh kabisa.
Umetoka wapi leo na suti namna hiyo mwanangu?
Ah, hapa nimetoka kanisani.
Mbona ongea kiofficial sasa?
Yeah,
Nimetoka kanisani.
kwa sababu ya neema ya iko kitu kwamba leo ni sikukuu ya mitende.
Eh,
Kwa hiyo ni duniani kote watu wanashukia kipindi cha Kwaresma ambayo kinaisha inakuja Pasaka. Kwa hiyo leo makanisa mengi yanasherehekea hii siku ya ujio wa Yesu Kristo katika kabla hajasulubiwa.
mitende hivi ndio ile wanawekaga ya minazi. Hivi mitende kwa nini wanawekaga ya minazi?
Wana,
Kama Bongo unaonaga kuna mingine kama ya minazi ile wanatumia.
yeah, yani
Kwa nini ya minazi? Kwa nini wasiweke kwa nini labda wasiweke labda kwanza mitende ni nini? Ni yani mitende ile
ni palm trees. Sijui nikisema palm trees ni yale majani ya mitende, yani majani haya ya, hebu search hapo.
Ngoja ni search mtende. Mti wa mtende unakuwaje?
Mti wa mtende
Mm.
ni kama hii miti, hujai kuona mtende?
Sijai fikiria mimi. Mm. Mti wa mtende. Yeah. Ah, iko kama palm fulani hivi.
Ndio palm tree, ndio maana inaitwa ni Palm Sunday.
Mm.
Kwa makanisa mengi watu wanakutana kwa ajili ya kusherehekea hii
Mm. Unajua inaitwaje? Inaitwa Phoenix au Waswahili wanakwambia Phoenix. Mm?
hiyo miti.
Mm.
Aha, okay.
Kwa nini wewe sasa wewe ni mtaalamu wa mambo hayo.
Mm.
Kwa nini mtende? Kwa nini yani sio mnazi au mdafu? Eh?
Hiyo ndo miti ambayo ilikuwa imeota sana kwa kipindi kwa eneo lile la Jerusalem ambayo Yesu alikuwa anaelekea kule.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo watu kwa ajili ya kumshabikia wakawa ni rahisi kwenda kukwapua yale majani ya mitende.
Mm.
Ingekuwa Bongo labda watu wangetumia miarobaini. Umeona, sababu ndo miti ambayo sababu ile yale maeneo yako kama half jangwa fulani hivi, kwa hiyo kuna ile nature ambayo ina support sana ile miti kuwa, umeona, kutokana na ile nature ndo miti ambayo ilikuwa available.
Mm. Oh, ni kwa sababu tu yani kwa sababu walikuwa na ndio miti ipo eh.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo kwa nchi zetu sasa nyingine watu wanatafuta yale majani, wataenda kukwapua kwenye yale majani ya namna ile ile ili ku reserve ile kwamba kwa hiyo ni practice ya culture kukumbuka kwamba kipindi ndo Yesu alikuwa anashabikiwa katika anaingia katika mji wa Yerusalem.
Eh. Mm. Mm. Yeah, kuna mitende afu kuna majivu. Ni the same week au inakuwa tofauti? Wiki ya majivu ilikuwa ishapita. Hiyo wanafanya majivu wanafanya Wakatoliki.
Ika majivu wanafanyaga mwanzoni, alafu ni inafanyika Jumatano ya majivu ni Wakatoliki, yeah.
Ni Wakatoliki eh? Wakatoliki eh? Nyewe walokole nyewe mfano.
Sio.
Wewe kanisa lako ni walokole au ni kwa sababu kuna walokole Pentecostal alafu kuna wewe kanisa lako ni jina la nini?
Kanisa langu ni inaitwa Jesus Christ of Latter-day Saints.
La Kristo lenyewe.
Yani hili ni kanisa Restoration of the Gospel. Yani kwamba gospel ilielezwa na wale mitume ambao walibakia na Yesu, wale watu, wafuasi wa Yesu.
Mm.
Alafu ni kama vile ikapigwa sana vita, ikaenda ikamixiwa, umeona?
Mm.
Ikamixiwa, yani kama kinywaji kikachiwa, unajua ile kwamba tembo akalitia maji, wabongo wanasemaga ile kwamba tembo akalitia maji, kwamba gospel ilikuwa tamu, alafu watu wakatia chumvi nini, kila mtu akaongeza kipande chake nini, anaishi anavyotaka.
Mm. Mm.
Alafu sasa ili kanisa lilianza kule Marekani ambapo mtu anaitwa Joseph Smith, yeye akaonyeshwa revelation ambapo akaanza kurudisha. Alafu kitu kilichomchanganya yeye kwamba yeye alikuwa anaenda kanisani, umeona?
Mm.
Sasa kitu kilichokuwa kinamchanganya kwamba mbona kuna makanisa mengi, mara Lutheran, mara Catholic, mara hiki, mara hiki, umeona? Kwa hiyo hili kanisa limekuja ku baadaye, ambao kwamba katika huo mkanganyiko yeye akaona kwamba bana, mimi mbona sielewi sasa, yani mimi nifuate ipi, yani Lutheran si huku si huku.
Mm.
Kwa hiyo yeye akaonyesha sasa revelation yake kwamba Kuna wewe ndo utaanzisha kanisa na litaitwa Jesus Christ of Latter Day Saints. Yani hili kanisa limefocus kwenye Jesus mwenyewe. Unajua kuna bongo wale watu wanaanzisha kanisa la mtumishi fulani.
Mm. Mm.
Umeona? Mtumishi na yani kwa nini wewe ujifocus katika wewe? Umeona?
Na hiyo kwa bongo ni kitu cha mtu akikwambia anaenda kwa fulani, hata ufanye vipi hauwezi kumpeleka kwa mwingine kwa sababu yani ndo kwa nini sasa unajua kwa sababu ukisema hivyo linakuja swali mimi kichwani.
Badala ya kanisa.
Zamani kama unavyojua wote tulikuwa yani makanisa yetu yalikuwa gani yale yale Lutheran, umeona, sijui Moravian. Ilikuwa gani hiyo? Kuna Lutheran, Moravian na Wakatoliki. Unaona eh? Yani zamani sio zamani sana, yani ila ni zamani kidogo. Ndo baadaye ikaja kidogo kidogo tukaanza kuona kanisa sijui TAG na nini na nini, unaona? Sikumbuki kama yani ile mtaani nikisema nikae nikumbuke kwamba kulikuwa na hilo kanisa la nanili. Kwa Kiswahili inaitwaje?
Hili kanisa hata ueneaji wake umeenda tofauti na haya makanisa ya Katoliki, ya Anglican, ya Lutheran ni makongwe sana ambayo yameanza muda mrefu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kutokana na huu jamaa alipokutana na huu mkanganyiko, especially kama kipindi hiki ambapo unakuta kwamba vijana wengi kwamba hasa anashinda afuate lipi, ni kanisa hili kuna hili kuna hasa mwingine unakuta sasa watu wanakuwa na ama makanisa, utafikiri mtu anahama mikopo ya benki, anakopa huku kakopa huku kakopa.
Mm.
Sasa yani unabidi ustick na level moja. Kwa hiyo likaja kanisa la Jesus Christ of Latter Day Saints, kwamba hili ni kanisa la Yesu Kristo la Saints, tunaita nini?
Sasa hapo ndo.
Saints, neno saints kwa Kiswahili ni watakatifu wa siku za mwisho.
Mm. Ah, okay.
Umeona? Kwa hiyo center yake ni katika wote tunamfuata Yesu. Umeona? Kwa nini mkanganyiko nyie wa Katoliki, nyie tufanye yao, unafanya hivi, wanaimba sana, huyu anaimba kidogo. Center ni nani? Si Yesu. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kama center ni Yesu, basi tuweke tofauti zetu pembeni, wote tumfuate Yesu.
Yeah, okay. Center ni Yesu kwani mbona lakini mbona kwa nanili kwa Wakatoliki wanaomba kupitia kwa Bikira Maria kwenda kwa Yesu.
Center ni Yesu.
Yaani wanampitia Bikira Maria kwenda kumfuata Yesu. Kwa hiyo kuna utofauti fulani jinsi yani approach, si ndio? Kwa jinsi ninavyoona.
Ina maana hizo approach ndo zimetokana na hizo tafsiri. Nani sasa ndo alionekana kama mwerevu sana akaweza kuwaongoza watu kwenye njia hiyo?
Mm.
Umeona? Alafu akaja kama Martin Luther King ndo alianzisha kanisa la Luteri.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo na yeye akawa divide watu wengine. Umeona kwamba bana kuna hivi na hivi.
Yeah.
Yaani zile inapotokea mikanganyiko kidogo, kwa hao wanajigawa hivi, hao wanajigawa hivi.
Mm.
Kwa hiyo zinaenda zinakomaa zile, sababu watoto wao na watoto na mimi nishaikuja nikajiuliza kitu kimoja kwamba sisi wengi tunafuata hizi dini kwa sababu wewe umezaliwa kwa wazazi wako Waislamu, kwa hiyo unaona kwa Muislamu yani automatic.
Mm.
Okay, unapokuwa mkubwa bado unaweza ukachagua kwamba bana uendelee kustick na Uislamu au labda uwe Mkristo.
Mm.
Mfano kama mimi nimetokea kwenye familia ambao mama alikuwa Muislamu, kwa hiyo upande wa mama yangu wote ni Waislamu.
Mm.
Yaani yeye tu peke yake ndo alibadilisha dini.
Mm.
Alafu kuna upande wa babangu ambao kwamba ni Wakristo na ni wa Anglican.
Mm.
Umeshaona? Alafu mimi nimeanza kwenda primary shule ya Kiislamu. Ilikuwa ndio Dar Muslimin, lakini kwa sababu ilikuwa ni international nzuri pale Dodoma, kwa hiyo nikaenda ile shule.
Mm.
Umeona? Baada ya hapo nikaenda shule ya Kikatoliki. Umeona? Kwa sababu kuna shule nzuri unakuta kama au unakuta kuna shule labda Msolo, lakini shule ile imeanzishwa na kanisa fulani.
Mm.
Kwa hiyo ili wewe uende, mtu ana nia ya kufaulu vizuri au kufanya, kwa hiyo inabidi aingie kwenye ile shule.
Mm. Mm.
Umeona? Umeona?
Na inabidi yani kama ufike au kama ni haki nani ujifanye Mkatoliki na yeah.
Kwa hiyo kuna shule kama hizi Msolo wanaenda hadi Waislamu, mtu anasoma dini nini, lakini mimi kwamba mimi nina malengo yangu fulani.
Nakuja mimi ni faulu ni sepe.
Baadaye unakuja kujua kwamba haina mbaya, yani kwamba ukafahamu ile dini inahusu nini, alafu wewe ukachagua maisha yako, sababu ni vizuri kama hata kama ni Mkristo inabidi ujue Uislamu ukoje, hizi hawa Buddha wanasalije.
Mm.
Mimi nikuja nilivyoenda India nikaja nikajua kitu kuhusu Buddha kwamba Buddha wa India kwa nini wanafuata sana Buddha.
Mm.
Dini ya Buddha it's more about stillness, yani kutulia.
Mm. Mm.
Umeona? Ndio maana ine, umeona? Kwa sababu yani kama ni mtu wa wenge huwezi kuwa
Inabidi buda, yani inabidi utulie, yani uache mawenge yani kama
Yani acha wenge, yani umeshaona. Sasa kuna hizi kwamba hizi hapana Bwana Yesu unajua.
hawana wenyewe, hawana zile za kuweka speaker kubwa za kukaripiana.
Hizo hawana hizo. Alafu wanakuja hao kama mamonk pia hao. Mamonk na wenyewe sana ni kutulia, umeona. Sasa na mimi nimekuja kujua tofauti kati ya bana kama kanisa ile au makanisa ya huku kwa kama Ulaya na Afrika.
Kimya.
Kwa nini sisi tunakaripia sana? Kwa nini tunakemea sana? Bwana Yesu, nakwambia. Umeona huku.
Hilo swali mimi nimejiuliza sana. Kuna sehemu moja mimi nilikotokea Mbeya, kuna sehemu moja kuna jamaa alikuwa yani tulikuwa tunakaa kuna sehemu tunakaa hivi afu kuna kanisa. Jamaa ameamua tu nyumba moja igeuze kuwa kanisa. Alafu anahubiri pale na sasa alichofanya mwanzoni alikuwa na maspika ndani ya kanisa. Sasa unajua na makanisa kule yako isolated kwamba pamoja na kwamba maspika alikuwa ndani, yani ile wakianza kusali mnasikia kila kitu. Kelele kibao. Sasa baadaye jamaa akaona haitoshi, yani kwa sababu anataka avutie watu, akatoa yale maspika akaweka juu ya bati yani. Sasa spika zenyewe mwanangu mbaya, yani mbaya kwa quality yani. Kwa hiyo yani ni kelele ile ya kukoroma. Sasa na ile kwa sababu watu wanahubiri kwa kukoroma ile, si unajua ilifika kipindi fulani ni fashion yani ile
Eh. Mtu ananunua tu spika yake mtaani.
hadi nimefanya hivyo hadi koli imeniuma. Hadi koli imeniuma yani. Umeona? Lakini hiyo, lakini kuna hiyo, afu kuna issue nyingine mimi ambayo kwenye haya makanisa nimegundua makanisa sasa hivi unajua kunena kwa lugha imekuwa ni kama sehemu ya nani, yani ni swag, yani swaga fulani hivi. Si umegundua nyinyi mnanena kwa lugha nyinyi kanisa?
Amna, yani, okay, kutu hamna kunena kwa lugha. Yaani
Wewe kwa hiyo hujawahi nena.
sikatai kunena kwa lugha. Sikatai. Kwenye Biblia imeonyesha kwamba Bwana Yesu alivyorudia watu na Roho Mtakatifu wakasema kwa lugha mbalimbali.
Wakasema kwa lugha mbalimbali.
Umeona?
Sasa hiyo kwenye kusema kwa lugha mbalimbali ni sawa, nakubaliana nayo fresh, watu wananena kwa lugha fresh. Swali langu mimi ambalo huwa najiulizaga hata mara moja ni kwamba kuna mshikaji wangu mmoja ni mtumishi. Jinsi mimi ambavyo nilisomaga ile Biblia ni kwamba yani anapokushukia yule Roho Mtakatifu, yani neno, yani unayotoka maneno, yani hata uelewi yanatoka wapi. Kwa hiyo mimi sitegemei kwamba utakuwa unaongea maneno hayo hayo matatu kila siku.
Shakara bakara.
Shakara bashinda rabakunda raba. Kuna hoja jamaa wangu ndo ana maneno hayo hayo matatu, yani si manne si. Sasa nasema huyu Roho Mtakatifu gani anakushukia na lugha tu hiyo hiyo, yani kwa sababu au mimi nakosea? Kwa sababu mimi naamini kwamba ni kama yani ni kwamba yule Roho Mtakatifu anakushukia, yani anakuwa ame take over, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza ukaongea Kiarabu, unaweza ukaongea Kifarsi.
Kwa kweli mimi hapo sitaki kupagusia sana.
Kwa hiyo unakuta mtu ana maneno yake, yani kwa sababu watu wanaonena ana maneno yake hayo hayo ndo ananenea hayo hayo daily.
Yeah.
Yani sasa
Mimi hapo siwezi nikapazungumzia sana, nitaacha niendelee kureflect ili niweze nikujua. Ila nakuja kurudi pale ambapo panavyosema kwamba kwa nini sisi tunakemea sana na huku ni tofauti. Okay. Kwa sababu bwana sisi kitu kimoja kwamba inatofautiana na culture. Alafu kuna sisi ambao Afrika kule tumeona kwamba yani sehemu ya kulalamika tena tumechukua kwamba mtu asiyeenda kanisani, labda mtu asiyo engage kwenye vitu fulani, huyu sio mcha Mungu. Halafu mcha Mungu huyu, yani Mungu atamuonyesha huyu. Umeona hiyo ni is wrong. Yani wewe kwa nini wewe ujaji wewe kwamba yeye Mungu atamuonyesha nini yani so.
Kwa watu wanachukua umungu yani.
Umeona? Yani watu wao wanachukua Mungu wao na jaji. Sisi hatutakiwi kujaji. Umeona? Wala haimbi kanisani, huyu afanye hivi. Yaani wewe unatakiwa ufocus wewe na Mungu wako. Alafu wewe ukifocus vizuri, mwingine naye atakuwa yule fulani anavyofanya vizuri, ngoja na mimi nifanye. Ila sio wewe kupoint out. Kwa unakuta wewe umeenda kanisani kwa ajili ya kuangalia kwamba nani aimbi vizuri, nani afanye. Fani, yani huyu atakuwa au akipata tatizo fulani, huyu ndo aendagi kanisani, ndio maana hamna. Kwa sababu
Basi kwa hapo tunamaliza section hiyo hapo ya nanili ya dini au mambo ya dini na nini. Sasa baada ya hapa tutaongelea issue za kazi na nini Tanzania na nini.
Yeah.